J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wewe unamdai?
Nani? Mangungu hajanipa mimi ile fursa, ningeiendea milioni 10.
Wewe unamdai kwenye hilo kwamba kwa nini hajaifunga Yanga?
Mangungu ashaifunga Yanga. Sikone goli za Kibudeni si zile 2-1 ile. Sasa alikuwa yeye ndio mwenyekiti wa Simba Mangungu.
Simba wenyewe wanasema wana deni naye.
Na Mangungu ashaifunga Yanga. Ashaifunga. Tena kama mara mbili sijakosea. Sema yeye ndo amefungwa mara nyingi ndo shida. Yeye kafungwa zaidi ya mara 6 7.
Bwana Mchome, kesho ni siku ya mwananchi. Vipi sasa umejipangaje na hiyo siku? Kwa sababu bila shaka jana watu hawajakuona uwanjani. Alafu Mchome, kuna clip umesema umeenda uwanjani.
Mwanangu, mimi mechi za Simba sionekani na huwezi kuniona mimi kirahisi kwa sababu protocol inanikataza kujiachia. Alafu pili, mimi na hasira, nitainuka tafokea mchezaji pale, watu wanaweza kashindwa kunivumilia. Kono.
Ila mechi ya kesho uko wazi.
Yaani baada ya makorokoro ya jana, mavurugu mechi za wahuni, mechi za ushirikina, za mazimwi na misukule. Kesho tamasha kaka.
Na deni kesho.
Yaani
Alichokifanya Mbosso kile lazima WCB huko wakae waumize kichwa na kuja kufanya nini?
unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Ule ni mtoko ambao Yanga wanachofanya. Matamasha ya Yanga yanaga mambo ya kijinga kama yale. Huwezi kupelekea matamasha mambo ya kijinga kama yale. Yaani Yanga hawawezi. Nisikilize kwambie. Unajua wazungu wakiangalia ile professional wanakuona mbona ya mambo ni ya karne ya 12 ndo wanafanya leo. Sikiza kwambie, Mbosso sio msanii wa matamasha. Mbosso ni msanii wa masherehe. Yaani bwana harusi inabidi ayumbe kamusi nafungua kurasa kukusifia. Yaani bwana harusi unaimba yumba manose naiona basata. Sasa kule wanataka oya we, oya we, oya we, oya wauni ni wape story ya Hasani.
Kesho mnaenda kumtafuta Amanda.
Wewe hatari, kesho mtafute tafute. Oya kesho mtafute mtafute. Oya we, oya we. Watu wanataka hiyo. Wewe si tunauwasha moto we. Watu wanataka vibe hizo. Wanataka kutuambia kamusi nafungua kurasa kukusifia.
Lakini aliimba nyimbo yake ya Viola.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Walioimba ni Yanga sio mimi. Alafu babu wale tuheshimiane. Usiniingize kwenye mitego yako ya kitoto hiyo. Walioimba Viola ni Yanga ndio walisaidia kupromote ile albamu ya Mbosso na wakaipromote ikaenda.
Sasa kesho vipi? Mapema sana.
Saa 5.
Saa 5 asubuhi. Na uzi wako wa Simba.
Uhakika sasa mimi na jezi nyingine.
Mpya uzi wako mpya au wa zamani?
Jayruty. Jayruty navaa Jayruty. Kwa nini sivai Jayruty?
Moyo.
Nao moyo nao uongo za
Nini ambacho nakitarajia sasa kwenda pale kukiona zaidi?
burudani. We, mimi mtu wa burudani siwezi kukosa burudani kama ile. Na nitumie tu fursa hii kuwaambia Watanzania, twendeni tukaenjoy. Ile ni burudani kesho. Yaani kesho hamna kutoka unajifunza. Kwa hiyo tutaenda kufurahi kwa pamoja, tutapiga picha, tutapost, tutaenjoy, utaona.
Mchome, watu wanasema huyu ilibidi Yanga waweke utaratibu kuingia, huo umevaa jezi ya Yanga. Nimeona kwenye comment ya Instagram yako.
Yanga sio wa binafsi. Yanga sio wa binafsi.
Uwanja upendeze.
Na Yanga sio wabaguzi. Yaani Yanga hata ikionekana mashabiki wa Simba nusu huku huku wa Yanga siku ya Yanga Day sio shida. Yanga wanataka Watanzania wote wafurahi. Na kesho hakuna shabiki wa Simba atakayehamisha remote. Ukitaka ugombane na shabiki wa Simba kesho ficha remote. Afu umeweka sinema zetu. Haikose burudani, ficha remote kesho uone ugombane na mashabiki. Hawawezi kukubali. Kwa hiyo kesho ni siku ya burudani, Watanzania wote. Macho kwenye TV, macho kwenye Yanga Day. Kwa hiyo tukutane pale. Kuna mahaipa wazuri. Hyper wapo. Wazuri wenye uwezo wa kuhype ukasikia tamasha, tamasha kweli.
Mchome bado, lakini Simba mpaka sasa anaishikilia rekodi unajua ya kujaza uwanja.
Kujaza uwanja sisi ndio siku yetu ya kufurahi ile. Baada ya pale ni malalamiko. Sasa kama mimi nimepata kabisa kafursa kwamba hapa ndo naenda kufurahi, kwa nini siende kufurahi?
Wananchi wanafeli wapi?
Yanga, mashabiki wa Yanga ndo hapo mimi nawasemaga, naonaga wanazingua. Kwa sababu Yanga ina kila kitu unachokihitaji wewe. Wewe unataka nini? Uongozi bora upo, si ndio? Msemaji bora wanayo, wafanyakazi wakina Privadinho wazuri wale wa digital wapo, wakina Abdulaziz yule. Sijui unanielewa. Haya, ukija uwanjani wachezaji bora wapo.
Kuna kina Celestine Ecua, kina Diala, kina Jobu Baka, akina Israeli Mwenda, akina Shedrack Boka wale. Wapo akina Shabalala, ukija huku mbele ndo pamechafukwa kina Pacome, kina Mzize, wakina wachezaji wa thamani mabilioni ya hela, lakini kukata tiketi hadi wasemwe. Aka ka utaratibu nadhani watakabadilisha kidogo kidogo.
Matarajio yako ni yapi kwenye mabadiliko ya Mwananchi Day? Najua umeenda nyingi, umeenda baadhi, umekuwa ukihudhuria.
Cha kwanza
Ni yapi yani mabadiliko na misimu iliyopita?
Yaani cha kwanza nitafurahi kwanza kwa mara ya kwanza namuona Ally Kamwe anashika mic pale anatangaza. Sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona Ally Kamwe pale anashika mic. Yaani kwanza mimi labda nimesahau lakini sijawahi kumuona. Labda ile tamasha niwe sijaenda. Lakini na matamasha mengi ya Yanga naenda. Kwa Ally Kamwe for the first time atakuwepo pale mbele. Kwa hiyo nataka naye nimsikie anasema wana, yaani nataka nisikie hype yake, vocal yake ikoje Ally Kamwe. Yaani mimi naenda kumwangalia Ally Kamwe kesho. Amna, Ally Kamwe ni Ally Kamwe, Manara ni Manara, Ally Kamwe atakuwa na ladha yake I believe. Nadhani kwa ubunifu Yanga wako next level. Kwa watakuwa kuna style wameiandaa ambayo itafanya utofauti wa matamasha haya na matamasha mengine.
Tathmini kikosi kuelekea michuano ya msimu ujao kimataifa na ndani baada ya kuona mechi ya kesho.
Hapana. Tathmini ya kikosi tunaona tarehe 16. Tarehe 16 Simba tutaweka wachezaji original. Yanga ataweka wachezaji original. Alafu Yanga na hii program ya AI. Unaweza kushangaa kuona hadi wachezaji wa AI mule ndani. Dada deki balaa zito. Wachezaji wa AI. Kwa hiyo balaa itakuwa zito. Kwa hiyo haya matamasha usikuona viwango original kwa sababu watu waonyeshi chochote walichonacho.
Unawaambia nini sasa, neno la mwisho mashabiki zako ambao wanakutazama na wengine kesho watakukuta uwanjani, na bila shaka tarehe 16 atakutana tena na wewe uwanjani, au hiyo dabi utoenda?
Jamani, mimi nachohakikishia tukutane kwa Mkapa, mambo mazuri hapo. Pamoja sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.